CCM oye! CCM oye! Ndugu Samata Makula oye!
Oye!
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Kazi iendelee.
Wazazi wangu shikamoni.
Marhaba.
Tunaoendana habari za leo.
Nzuri.
Kwa majina naitwa Nkuzi Hamisi Kisanga, niliyekuwa mtiania kupitia Chama cha Mapinduzi. Namshukuru Mungu kwa pamoja Chama cha Mapinduzi kimezingatia hatua zote mpaka leo hii tumesimama tukiwa na kiongozi aliyependekezwa na aliyechaguliwa kwenye vikao halali vyote ndani ya Chama cha Mapinduzi. Hakika ni jambo ambalo limezingatia demokrasia. Leo hii ninatamka mbele yenu, Samata Makula ndiye diwani wa kata Nyarugusu. Ndugu zangu, niwaombe, jambo ni moja tu lililoko mbele yetu. Tuombe Mungu atupe afya njema, tarehe 29 tukapige kura nyingi za kishindo, tujitokeze kwa wingi, tuache kusema kwamba huyu diwani amepita, hakuna haja ya kwenda kupiga kura. Tujitokeze tukapige kura. Halmashauri kule wanapimwa kwa namna alivyopata kura kwa wananchi wake. Ili maendeleo tuyapate, lazima tupige kura. Wangapi tutakwenda kupiga kura? Niwaombe jambo moja, kwa huu umma ulioko hapa, kwa usikivu huu ulioko hapa, mnaonyesha ishara ya kwamba Chama cha Mapinduzi tuna imani nacho na tuna imani na Mheshimiwa Samata atakwenda kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi huko serikalini. Sina shaka na miradi tunayotegemea kuiendeleza kwenye kata Nyarugusu, kwani Samata ni mtu sahihi atakayekwenda kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi kuleta maendeleo kwenye serikali yetu, kwenye kata yetu ya Nyarugusu. CCM oye!
Oye!
CCM oye!
Oye!
Niwaombe, haya maneno leo hapa tunayazungumza, lakini hatuyazungumzi kwa kujifurahisha, tuyafanyie kazi. Tukimwachaniza peke yake hawezi. Tumpe ushirikiano kuanzia kupiga kura na ushirikiano kuhakikisha tunaleta maendeleo kwenye kata yetu ya Nyarugusu. Maana yake ni nini? Tukiwa pamoja hakuna kitachoshindikana. Ndugu zangu, yako mengi yamesemwa, yako mengi yatasemwa, lakini jambo ni moja, tumuombee kiongozi wetu wa kata Nyarugusu ili awe na afya njema kwa ajili ya kututumikia na kuleta maendeleo kwenye kata yetu ya Nyarugusu. Bila kusahau tunaye mheshimiwa mbunge Dr. Jafari Rajabu Sefu, naye anaomba ridhaa ya kutuongoza, lakini ili atuongoze lazima tumpigie kura za ndio. Tukisema amepita bila kupingwa, tusijitokeze kupiga kura, hakika tutakuwa hatujamtendea haki. Niwaombe tujitokeze kwa wingi kwa namna ambavyo tunaweza, tuwashawishi watu wote wajitokeze tarehe 29 Oktoba tukapige kura za tiki kwenye Chama cha Mapinduzi ili tukapate wawakilishi anayetokana na jimbo hili kwa ajili ya kubeba changamoto za jimbo la Busanda ili kuziondoa, sisi wananchi wake tukaishi kwa kufurahia, kwa maana tutakuwa tumepata viongozi sahihi wanaojua changamoto zetu. CCM oye!
Oye!
Tunaye mama la mama, mama la mama asiyeogopa, asiyetishika, asiyekuwa na hofu, aliye na hofu ya Mungu kwa ajili ya wananchi wake wa Tanzania wote na wasiokuwa wa Tanzania ila waliopo ndani ya nchi yake. Watu wote hawa anawahudumia.
Asante,
Niwaombe tukampigie kura za ndio ili muda ukifika aendelee kuwa rais wa viwango. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana. Huyu ndio Nkuzi Hamisi, kura zilipungua.